Naam, ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hawa wananchi wakirejea kutoka pale. Ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wananchi wakirejea kutoka pale nchini Kongo. Unamwona Abubakar Salum Sure Boy, pia namuona Farid Musa Maliki ambaye ndo mfungaji wa goli la ushindi la Yanga siku ya jana, ambapo waliwachapa TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wao wa nyumbani. Huyo ni Farid Musa pamoja na Abubakar Salum Sure Boy wakiwa wanaondoka kwa namna hiyo, wanaelekea nyumbani. Naam, wachezaji wengine ambao wanatokea kule ni Joyce Lomalisa yule pale ndani. Ngoja tuzungumze kidogo tuone kama ataongea chochote kuhusiana na gemu ya jana. Naam, amezingua ni Joyce Lomalisa huyo hapo Mutambala. Yanga siku ya jana walishinda goli 1-0 na wakaweka rekodi ya kuwa timu ya na nyota wengine Mamadou Doumbia yule pale anakuja na anarejea kutoka nchini Mali, beki la chani Mamadou Doumbia akiwa na Jesse Moloko yule pale anarejea.
Naam, kama unavyokwisha kuona hapo ni kikosi cha wachezaji hao Jesus Ducapel Moloko akiwa na Mamadou Doumbia, beki hilo la chani, beki ambaye usajili wake uliweza kusifiwa sana, uliweza kuimbwa vilivyo. Kama unavyokwisha kuona hapo ni Mamadou Doumbia huyo akiwa pamoja na kina Sekeli, vile pamoja na mashabiki ambao wameweza kujitokeza kuja kuwapokea. Mamadou Doumbia akiwa na Jesus Ducapel Moloko pamoja na mashabiki tofauti tofauti. Nikufahamishe tu kwa kikosi cha Yanga kinawasili kikitokea kule nchini Kongo katika jiji la Lubumbashi wakitoka kucheza dhidi ya TP Mazembe. Huyo unayemwona ni Tuisila Loze Kisinda, mchezaji ambaye alisajiliwa kunako usajili uliopita akitokea RS Berkane. Lakini vile vile baadhi ya viongozi, mashabiki wamejitokeza kadiri vile walivyojaliwa kuhakikisha wanakuja kuipokea timu yao. Tarajia matokeo yake inafuzu kwenye hatua ya shirikisho katika hatua ya robo fainali wakiwa vinara wa kundi, kama unavyomwona shabiki nyumba Yanga akieskoti hapo Juma Shabani baada ya ushindi mzito wa goli 1-0 kule nchini Kongo. Kama unavyomwona huyo Fiston Kalala Mayele naye anaingia taratibu. Fiston Kalala Mayele alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao yeye alisubiri klabu kutoka.
Yanga na timu ya taifa, hata upende Yanga inazidi kunepesha kuliko hata timu ya taifa. Mimi sikukuja kuwa hivi shehe wangu. Wewe jifikirie, haijawahi Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yote ilifunga Mazembe nje na ndani, ndio Yanga peke yake. Utakosa kunenepa.
So
Nje na ndani Yanga peke yake.
wanasema mashindano ya losers, lakini hayo.
Huyo sio mwana mpira, sio mwana sports huyo. Huyo sio mwana sports. Mwana sports yote lazima anyanyue kwa hapa namna hii. Aseme hongera Yanga.
Rais wa Mazembe anawapongeza.
Sasa kama rais wa Mazembe mwenyewe anapongeza, wewe tuko tu mtaani huko unasema best kombe la loser, what for? Hii ndo Yanga.
Wamewauzi.
Hii ndo Yanga na watauzika wengi miaka hii nakwambia. Na wengi wataumia wengi kwa Yanga hii mimi nakwambia. Wataumia wengi na watakufa wengi.
Sio nyinyi ndio mtaumia baadaye.
Hiyo tarehe 19 mimi naomba kama kuna uwezekano machela yaongezeke pale Taifa pale.
Ya nini tena machela?
Machela yaongezeke, wale wagonjwa wale nani wale madokta kwa wagonjwa wale huduma ya kwanza wawe kwa wingi.
Huduma ya kwanza.
Kuna watu wao kutoka na watu wengi sana watazimia. Hawatoamini kitu ambacho tukifanya Yanga. Alafu kikosi tutaingiza kikosi namba 2.
Watakuwa na jezi gani hao watu ambao watakaoumia nyumba?
Tarehe 19 kwa sisi jezi gani tunaficha vipi hapa? Huyo mnyama tarehe 19 ajitae mnyama huyo.
Angalia hiyo mechi.
Nakwambiaje? Kama kuna uwezekano, sinaomba serikali waongeze madaktari wa huduma ya kwanza pale na zile ambulensi zile nyingi kwa wingi pale uwanjani. Kutokana na tazimia wengi. We, Yanga hii hatari, alafu tunachezesha kikosi gani? Kikosi cha pili. Hiyo Aucho benchi.
Hamwitaki.
Diala benchi. Bangala benchi. Ndio nakwambia mimi hiyo.
Alafu mnaingiza wale wengine.
Waziri wa maji ambaye waziri wa maji pumzika, kazi yako unafanya kwenye klabu ya finali. Ya watoto wadogo mwache akae nani huko. Wewe waziri wa maji pumzika.
Bwana.
Anakaa hadi nani mwenyewe huko nani dogo huyo. Fupi mfupi yule kijanja janja kibwana.
Kibwana Shomari.
Mwambie waziri wa maji tulia. Utaenda kufungulia maji huko ugenini huko. Tarehe 19 nakwambia hiyo. Tunaweka kikosi B. Wala watamfunga nani bwana, wenye timu hawana wale.
Bana, mimi nikushukuru mzee wangu.
Asante. Sijui wewe shehe wangu na jingine?
Hamna jingine.
Hii ndio Yanga. Upo timu gani shehe wangu?
Bana, mimi niko Barcelona na Chelsea.
Njoo Yanga ndugu yangu. Utanipa nepa.